Jambo na nikukaribisha mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran na Urusi wakati huu zimekubali kutoburuzwa na yeyote katika ulimwengu wa siasa. Hii ni kauli ya Rais Masoud PEZESHKIAN wa Iran ambaye amesema kuwa mapatano kamili ya ushirikiano wa kistratejia kati ya Iran na Urusi yanaonyesha kwamba Teheran na Moscow kamwe hazitokubali matakwa ya kupindukia ya maadui, akisisitiza kwamba nchi zote mbili zitashirikiana kuunda sera zinazotoa kipaumbele kwa masuala ya utulivu, usalama, maendeleo na ustawi wa uchumi katika eneo. Umuhimu wa kusainiwa kwa mapatano ya kimkakati ya ushirikiano kati ya nchi zao pamoja na mipango ya Iran na Urusi ya kuzidisha kupanua ushirikiano wao ni wakati ambapo hakuna yeyote ataweza kuthubutu kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, kwani wameapa kushirikiana kwa vyovyote kwa lolote ambalo litajiri. Akijibu swali kuhusu uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kijeshi na Marekani au Israel dhidi ya Iran au iwapo Russia itashambuliwa na nchi nyingine, Rais wa Iran amesema, tumeazimia kupambana na mvamizi kwa njia yoyote ile na hatutaruhusu shambulio kama hilo kutokea. Kwingineko, katika matamshi yake, PEZESHKIAN amelaani vikali jinai zinazofanywa na utawala wa Israel huko Gaza na Lebanon kwa uungaji mkono kamili wa Marekani pamoja na Ulaya. Amesema hakuna mfumo au sheria ya kimataifa inayoruhusu nchi yoyote kupiga mabomu na kuwaua watu wasiokuwa na hatia hata wakati wa vita, lakini Israel wanafanya hivyo kwa urahisi. Hata hivyo, Rais Masoud PEZESHKIAN katika siku za hivi karibuni alitembelea nchini Urusi na kukutana na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na wamejadili na kusaini mikataba mbalimbali ambayo wakati huu imekuwa ni mikataba ambayo kwa namna moja ama nyingine wataweza kupambana na maadui zao kwa njia yoyote ile. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo, lakini ni hili ambalo analizungumza Masoud PEZESHKIAN kwamba wakati huu ni wakati mataifa magharibi yanapaswa kuwa mbali zaidi na mataifa haya mawili ya Iran pamoja na Urusi, lakini pia na washirika wengine ambao kwa namna moja walikuwa na mipango ya kuleta chokochoko ndani ya Iran au kabisa ndani mwa Urusi, na watashiriki kwa namna moja ama nyingine katika mapambano ya kuhakikisha hakuna adui mwenye uwezo wa kuleta changamoto kwa mataifa yao mawili. Ikumbukwe mataifa yote mawili yana vikwazo vya watu wa magharibi, lakini pia mataifa yote mawili yapo katika nyakati mbaya, na ni kutokana na Urusi kupambana huko nchini Ukraine, lakini pia Iran ikiwa na kisasi katika mioyo yao juu ya Israel ambayo ilishambulia mnamo Oktoba 26 kama sehemu ya kulipiza kisasi cha makombora yao ya Oktoba mosi mwaka 2025. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.